Ya tayari tushafika Kigoma Nandy Festival 2026. Tunaondoka na mbele yenu hapa mnamuona ni Nyago Man, one of the best artist kutoka Kigoma. Mara ya kwanza unakumbuka umekuja Salamanda, nilisema wewe ndo star Kigoma, wewe ndo star Kigoma. Comment zikaja tofauti, kuna kina Diamonds, kuna kina nani, kuna kina nani, bado msimamo wako uko vile vile.
Kikubwa Nandy Festival itakuja kudhihirisha kwamba tupo kwenye nafasi gani.
Okay.
Lakini kubwa kwa udogo wetu na ukubwa wetu lazima tuoneshe kwamba na sisi ni kina nani.
Okay.
Yeah.
For the first time mimi naangalia list ile pale na kutana na Nyago Man. Ni one of the best artist ambaye ata perform kwenye jukwaa la Nandy Festival. Nilishangaa sana. Nataka kujua baada ya kuona kuna list, baada ya kuona kuna Nandy Festival Kigoma, ulipigia simu labda kuomba nafasi, ilikuwaje? The situation ilikuwaje mpaka leo uko hapa?
Mkubwa Nenga ndo alinicheki. Ananiambia mdogo wangu unafanyeje? Mimi nikamwambia brother, ku perform kwenye jukwaa kama la Nandy Festival ni kitu kikubwa kwangu. Kwa hiyo wewe angalia namna gani unamlea mdogo wako tu basi. Kwa hiyo kikubwa mimi huwaga sina tabia sana za kucheki biashara. Yaani naheshimu sana biashara ya watu. Ndio kitu ambacho nilichopewa. Kwa hiyo kwa brother alivyoona bana, kwa udogo kwa ukubwa, lakini tuvute na dogo naye.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna biashara ambayo mimi baada ya hapo tulikuwa tuna biashara tunaongea mimi na brother.
Okay.
Yeah.
Nyarugusu umejisikiaje sasa? Nyago Man kuiwakilisha Kigoma na kwenye jukwaa kubwa kama la Nandy Festival?
Nyarugusu na furaha na baraka zote. Kwa hiyo kikubwa tu tunategemea waangamizi na kuna wanangu wengi wametoka kule kuja kunisupport. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba tutaua. Yeah.
Kuna watu ambao mara nyingi nimekuwa nikionaga kama mnashindana hivi kubwa. Yaani kuna baadhi ya wasanii ambao kule kwenu ni kama wapinzani wako wewe. Wameipokeaje hiyo? Wameshukuru wewe kuwepo hapa au kumekuwa na maneno kama ambavyo yanavyokuaga mwanzoni?
Wale kushukuru kwao ni vigumu sana. Wao si wanaamini wao wako juu yangu. Yaani wao wamejiweka, wamejivisha. Sasa sisi hatujajivisha, sisi tunaonesha tunafanya kazi, tunapambana. Kwa hiyo kikubwa wale hawana, yani wale wao mimi naamini tu sasa hivi kuna wanaongea vibaya kwa sababu kuna interview nimeona wengine anachamba, wengine kuna wengine wanasifia, lakini wale watesi hamna. Wale hawezi kunisifia.
Sasa unahisi wewe kwa nini unahisi hawakukubali?
Mimi mwenyewe ndio nimetengeneza mifumo hiyo. Kwa sababu mimi sitaki, mimi nataka maadui wawe wengi. Sababu mimi naamini maadui wakiwa wengi mimi mafanikio ndio yanakuja.
Hiyo kali hiyo.
Kweli mzee wangu. Amini.
Kwa nini maadui wawe wengi wakati unatakiwa uwe na watu wengi ambao wanakusupport?
Wakikuchukia wengi ndio unapata watu wengi wa kukusupport. Kwa sababu kuna wengine hata kwa nini wanamchukia mwana? Kwa hiyo mtu ambaye ni adui yako ana muda mwingi wa kuzungumzia kwa watu wake. Kwa hiyo wale watu wake watataka sasa waanze kufuatilia kwa nini mwana mpaka watu wengi mpaka jamaa wao wanamchukia kuna nini?
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi naamini maadui wakiwa wengi mafanikio kwa karibu.
Before Nandy Festival Nyago Man ashawahi kupanda kwenye jukwaa lolote kubwa, either it's Fiesta labda Wasafi Festival na nini, au hili ndio jukwaa lako la kwanza kubwa Nyago Man kupanda kama msanii?
Yeah. Hili ndio jukwaa langu la kwanza kwa sababu nilikuwa nafanya matamasha yangu mwenyewe tu Nyarugusu. Lakini hili litakuwa ni jukwaa langu kwa sababu Nandy Festival ni jukwaa kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni jukwaa langu la kwanza kupanda. Ndio maana kwamba watu wanipokee vyote nitakavyokuja kwa sababu ni la kwanza na natamani nifanye makubwa, lakini watu wanipokee vyote nitakavyokuja navyo. Yeah.
Labda pressure ni kubwa nyumbani, pressure ni kubwa pia kwa watu ambao wanasubiri kuona Nyago Man anafanya nini. Long story short, Nyago Man leo ame come up na idea gani kwenye jukwaa la Nandy Festival Shinyanga? Nadhani wewe uliona watu walikuja, kina Mulaobo walikuja wamevaa maboksi na nini, Nandy alikuja si kwenye maboksi, Pipi Jojo sijui alikuja nini. The idea labda kidogo unahisi leo Nyago Man atafanya kitu gani kuwa tofauti na wasanii wengine wote ambao wataperform kwenye jukwaa hilo?
Mimi utofauti wangu utakuwepo kwa sababu watu wataniona, lakini kwa najua ukisema Nandy siwezi nikajiweka kama Nandy alifanya hichi na mimi nifanye hichi. Au Mulaobo amefanya hichi na mimi nifanye hichi. Wale ni watu ambao wamenitangulia kwa nafasi ambayo wanitengenezea.
Mulaobo hajakutangulia bana, inawezekana wewe ulikuwa umemtangulia.
Unajua kunitangulia ni ile sehemu aliyoko.
Okay.
Ana zile connection na watu wakubwa ambao mimi connection sina.
Kwa Barnaba.
Kwa hiyo kweli kwa sababu Barnaba ni mtu mkubwa, alafu simamia mtu kama yule, alafu mimi sina watu wanasimamia kama yeye.
Na
Kwa hiyo kubwa mimi naweza kaweka wote ni wakubwa kwangu. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya vitu kwa wakati wao. Lakini mimi inakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza watu ambao kwa nyuma yangu ambao nimetengeneza, kwa hiyo wategemee lolote tu tutafanya, lakini kikubwa mimi nataka nionyeshe kwamba mimi ni nani tu pale.
Nataka kuonesha
mimi ni nani.
Sure.
Kweli.
Kitu ambacho do you think kitu ambacho umefikiria kufanya kwenye jukwaa hilo kitakuwa hivyo hivyo?
Labda sasa mikakati yote tofauti, kwa sababu mimi naweza kana mikakati yangu najua nikipewa Muda fulani natisha, nikifanya hivyo nitatisha. Sababu mimi kitu nilichonyimwa ni uoga.
Okay.
Yaani mimi siogopi bana. Mimi hata nikiwa na mtu yoyote nitaua tu.
Kwa nini unatembea na timu ya watu wengi sana? Unahofia nini?
Sio chochote, lakini kwa sababu mimi ndo nilivyo. Kwa kwetu kule lazima niwe na watu wengi. Kwa mimi yani mtu anaweza, watu ambao wako sehemu tofauti na hapa kwetu wanaweza kusema ah, jamani chukulia nani yule, lakini mimi kwa kwetu mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo lazima niwe na watu ambao najua ni mwana, lazima uwepo hapa, lazima fulani awepo hapa, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa. Na mtu mkubwa lazima uwe na watu.
Okay.
Yeah.
Watu ambao wapo karibu yako kuna kitu wana benefits au wapo kama watu wako tu wa karibu unatembea nao, au mtu kuwa karibu na wewe pia kuna faida anaipata? Na pia kuna watu gani labda ambao washawahi kunufaika tu baada ya kuwa karibu na wewe?
Mimi na watu wengi wananufaika kupitia mimi. Sema watu ukiwaambia watu wakwambia ah, wanapata nini kwake. Lakini ipo kwa sababu, lakini hao watu ambao nimekuja nao naamini kila mtu ana kazi yake ya kufanya. Kuna madensa, kuna wasanii wenzangu ambao nimekuja nao ambao nimefanya nao kazi. Tunafika tufike pale tuue. Kwa kikubwa kila msanii ambaye mtu ambaye ninatembea naye yuko na kazi yake ya kufanya. Na kwenye kunufaika kutembea na mimi ni ile kwamba mimi kuna sehemu kama hii na hii fursa ilikuwa ni ya kwangu, nilikuwa na uwezo wa kuja mwenyewe. Kwa nanufaika kutembea na mimi bana, utafika sehemu fulani tunaona watu wakubwa.
Okay. By the way, mimi kama nilivyokuambia, mi kupitia wewe nimewafuatilia vijana wengi sana kambini kwenu. Wako wengi sana. Wengine wanajua tu sura, wengine majina siwafahamu, wengine kama sijui kuna mbuzi sijui nini. Na nawafahamu madogo madogo wengi. Siku kadhaa zilizopita tuliona kupitia mitandao ya kijamii ulitangaza utakuwa na jambo lako kubwa, na baadhi ya watu wakanasema ni ndoa, baadhi ya watu wakanasema labda unatengeneza stanti za muziki wako wewe na mwanamke wako Malkia Zuu. I don't know if sasa hivi ni mke tayari au imekaaje?
Zuka sasa hivi ni mke wangu.
Okay.
Natakiwa watu wamheshimu kama shemeji yao.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unahisi ndoa yako au jambo lako watu walipiga vita sana kabla halijatokea?
Unajua mimi nimejifunza, ninauaga najifunza siku zote kwamba ukiwa msanii lazima kuzungumzie kwa mabaya, kwa mazuri. Kwa hiyo yote unatakiwa uyapokee. Kwa hiyo mimi mtu yote akinizungumzia mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine kama wanafanya kama mimi mzee wangu. Kuna watu wanaoa lakini watu hawazungumzii.
Okay.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, watu wananipa nafasi wananizungumzia kwa mazuri, kwa mabaya, mimi napokea mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Kambini kwako sherehe uliyofanya unahisi kuna sherehe kubwa ilifanyika kuliko ile uliyofanya wewe? Na kama kuna mtu alifanya sherehe kubwa, huyo ni nani?
Hamna. Na yani sherehe iliyofanyika kubwa ilikuwa tena ni ya kwangu, tena nikaja nikavunja ya kwangu mwenyewe. Ina maana vile ambavyo mimi nafanya mwenyewe kwa sababu wasanii wetu kule ni waoga wengi. Waoga ni waoga kuandaa kwenye kuwekeza, kwa sababu mimi naweza kawekeza hela afu sitorudisha hela, kwa sababu pale niweka nje, lakini nikatengeneza matubali, kununua miti, vitu vingi vingi, kwa sababu watu waje pale wakae waenjoy viti, na tena baada ya sherehe watu wakaanza kuniiba viti nini.
Kwenye nini za kuinvest pesa kwenye
Kwa hiyo nikaanza tena kurudisha hela za watu. Kwa hiyo kikubwa ni waoga. Kwa hiyo huwezi kurudisha yale mapigo, kwa sababu mtu anakuwa ukiwa muoga huwezi kufanya lolote.
Kwa haraka haraka unakumbuka kama umetumia bei gani kwenye ndoa yako? Kwa haraka haraka sana.
Pale kama milioni 4.
Okay.
Pale milioni 4, kwa sababu mtu anaweza kudharau, lakini kulazimisha mle ndani kwa tukio kama lile, yani uandae vitu ufanye hivi, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima ukodi, kama ni miti ununue ili uandae, kwa sababu kule hamna makumbi. Vitu kama
Baadaye pia nilikuja kuona kwenye media moja huko huko kwenu. Ulikuwa unalalamika kwamba kuna hasara umepata. Hasara ulipata kwa namna gani? What's happened mpaka ukaja ukapata hasara?
Hasara ilipatikana kwa sababu ya muda, kwa sababu muda ambao mimi nilikuwa nimeuandaa ili mimi nije, kwa sababu kuna watu walikuwa wameniletea zawadi na zile zawadi naamini kwamba zawadi inaweza karudisha hata kidogo, na mimi nikafanya hivi. Sasa baada ya ule muda ulikuwa ushaenda, kwa sababu kule limit kabisa ni saa 1, huwezi kupitiliza saa 1. Na kama una jambo lako ni sheria.
Okay. Ni sheria.
Kwa hiyo kikubwa hiyo saa 1 ikifika natakiwa mimi nisopishe. Sasa ile saa 1 ilikuwa ishafika. Sasa pale wanataka kusopisha watu walikuwa ni wengi, afu wenyewe washaharibu muda wao pale. Na kuna watu wengine pale walikuwa hawajapata msoso. Unaona kama kuna taharuki, mtu anaweza kaja sehemu akiona kama hajapewa kitu fulani kitu fulani, ikaja je kelele. Yaani hata kutokaje na anatokaje? Kelele ikaja. Kwa hiyo kikubwa sasa tuliyopata watu ndio wakaanza kuchukua viti, kuchukua vitu hivyo, vitu ambavyo kwamba tena wanaiba wanaondoka.
Ulikuwa unavipeleka wapi?
Ndio kama hivyo.
Ukufuatilia labda.
Huwezi kufuatilia, watu walikuwa ni wengi. Mimi mwenyewe nilikuwa sasa kuna hela nilikuwa nishawekewa pale kama milioni 2 na vitu. Kabidi nianze kupambania ile hela kuipata kwanza niweke mfukoni. Vitu kama hivyo ya.
Kwa inamaanisha pesa uliyopata kwenye matunzo ndio ulikuja tena ukarudisha.
Yeah.
Kwa hakuna chochote ambacho ulifaidika nacho.
Yani ndio maana niliingia hasara kwa sababu tena nianza kulipa tena vile viti, nianze kulipa watu.
Vitu kama hivyo ya.
Okay, neno la mwisho kwa Nandy na Billnass ambao wamekupa nafasi ya wewe kuperform Nandy Festival. Unawaambia nini? Neno lako na kwa wasanii wengine pia wenye mafestival, wenye matamasha na nini?
Mimi kikubwa kwanza niwaambie shukrani sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa hii ni baraka. Yaani leo kama wamenibariki kitu, yaani kwa maana mdogo wetu tumekubariki kitu fulani. Kwa hiyo niseme shukrani sana na wasanii wote wa Kigoma tumeshukuru kwa sababu isingekuwa vyema hata sisi ambao tunapambana pambana hapo kwa udogo wetu tukose kupata nafasi. Kwa hiyo kubwa mimi niseme shukrani sana kwa Bill na dada yetu Nandy. Na kingine kikubwa nitakachokiambia watu ambao wanaandaa matamasha kama haya, wao wanatukumbuka wasanii. Ijapokuwa tutakuwa na mchango wote, lakini wakija Kigoma wajue kwamba bana kule kuna kina fulani, kuna fulani. Sio nipa tu hata mimi, kuna wengine najua wengine wakali wakifuatilia watawaona na wape nafasi. Yani
Sawa, Dulla Makabila na show, by the way nampigia simu hapa ataconfirm kama hivyo itakuwa hivyo hiyo. By the way, Dulla Makabila ana show Nairobi, Kenya tarehe 4. Hiyo show ita contain wasanii wengi sana. Wasanii A-list, wasanii wa Bongo Flava na wasanii kutoka Kenya. Labda una nini cha kumwambia Dulla, na kama akipokea simu huenda ikawa fursa, huenda ikatimia au isitimie. Unamuomba nini Dulla kuelekea kwenye show yake labda?
Kikubwa kwanza namtakia andae maandalizi mema, na kikubwa tena tuangalie na sisi wasanii ambao bado tunajitafuta, kwa sababu naamini na yeye kipindi yupo kama sisi alipewa nafasi. Kwa kama anaweza kanipa nafasi, naweza kafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Naomba nafasi ya kwenda kuperform Nairobi.
Naomba nafasi mzee, unajua hata kama watu hawakujui sehemu, ila uwepo wako kuna watu wengine watajua yule nani.
Okay.
Maana jikuta kwa sababu hata hapa Kigoma sina watu kama wasanii wengine, lakini naamini kwamba nikifika pale na manyimbo yangu mimi nikiruka nayo pale kuna watu tu anajikuta sana. Kwa hiyo kikubwa ndo mimi uoga sina. Kwa hiyo naamini ukinipa nafasi nitafanya vyema.
Lakini ushawahi kufanya kwenye jukwaa la Baba Levo?
Hela wale ulifanya. Lakini lile ni tofauti na show. Ile ni ilikuwa ni asante mheshimiwa, na unajua yule ni mheshimiwa. Utajipangia, unajua mheshimiwa hata nakumbuka kipindi fulani kina Harmonize walikuwa na mwaliko sehemu na mheshimiwa rais. Lakini wakiwa muda umeisha utaambiwa bana wewe tayari bana. Kwa hiyo kwa mheshimiwa hawezi kuwa ni tofauti na wasanii na matamasha ya wasanii.
Sawa. Mimi Dulla akipokea nitamwambia afu nitakupa mrejesho.
Yeah.
IS TV.